Oi, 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 wana Jodaka Standard TV, leo ni siku nyingine, siku ambayo sauti ya Fabdigo inalindima kwenye YouTube channel yenu ambayo ni Jodaka Standard TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV. Habari ambayo ninao leo ni habari ya kufurahisha sana, ni habari ya kuhusu matokeo ya kombe la dunia kwamba Afrika sasa hivi tumeona mwezi baada ya kuonekana kwamba tumekuwa ni wa kwanza kufuzu kuelekea kwenye hatua ya 16, timu yetu ambayo imechukua ubingwa wa Afrika, yani tukiongelea Simba, timu ya Senegal ikiweza kuicharanga magoli 2-1 timu ya Ecuador ikifungwa magoli 2-1 na Senegal ikifanikiwa kuwa ni timu ya pili katika kundi A, yani kwamba Netherlands au Uholanzi ikiwa ya kwanza na pointi 7 na Senegal ikiwa ya 6. Okay. Baada ya hapo Senegal inasubiri mshindi kati ya timu zile za kundi B ambapo kuna Uingereza, kuna Irani, kuna Marekani na timu ya Wales. Sasa hapa leo tunaweza kusema habari iliyojiri zaidi na kitu ambacho tumeandika kwenye kichwa cha habari kwamba funguo yapatikana. Funguo yapatikana ni maneno ya mashabiki wa Simba kuwatania watani wao Yanga Sport Club kwamba funguo ya Master Key ambayo wanasema ni Master Key Aziz Ki leo kashindwa kuficha funguo yake baada ya Yanga Sport Club leo kupatikana funguo yake pale ya kufungwa magoli 2-1 huko Mbeya katika uwanja wa Baruku Mbeya. Katika jiji la Mbeya timu za Mbeya ambayo ni IHEFU Mbeya City pamoja na Prison zinaonekana kwamba ni timu zinazosumbua sana Simba na Yanga, Simba na Yanga zikiwa zimeenda Mbeya. Jiji la Mbeya limelindima na kuwafungia ile historia ya Yanga kufikisha mechi ya 50 ya kutofungwa, kuvunja historia ya Arsenal. Ni habari iliyotapakaa kwenye vijiwe kwamba Yanga Sport Club imechambuliwa kwamba ilikuwa nashinda vipi pale ambapo wanaonekana kwamba leo wamecheza slow pale Kisinda akishindwa kufanya maajabu, Mayele akishindwa kufanya maajabu, Morocco akishindwa kufanya maajabu mpaka mechi inaisha wamefungwa 2-1 na goli la kwanza la Yanga likifungwa na Bangala. Kitu hicho Jodaka Standard TV nikiripoti mimi Fabdigo kwamba IHEFU imeficha au imefungua, imepata funguo ya kuipiga Yanga, sijui itakuwaje. Sasa katika msimamo wa ligi Simba na Yanga, baada ya Yanga kumaliza mechi zote, yani kama watafanana na Simba Sport Club watakuwa kama watashinda zote zilizobaki hivyo viporo, watakuwa wanaizidi Simba kwa pointi 4, maana walikuwa wanaizidi kwa pointi 7, lakini kwa vile wamepoteza mchezo mmoja watakuwa wanaizidi Simba kwa pointi 4. Sasa ligi kuu ni ngumu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV.